Hii jambo inabidi waandishi mtusaidie kutoa elimu kwa watu wasiofahamu hivi vitu. Hii ni wiki ya CAF ya kombe la shirikisho la CAF. Hii sio wiki ya mihemko hii. Tuelewane, hii sio wiki ya mihemko. Taratibu za kuandaa mechi ya fainali ya CAF, ndugu zanguni, sisi Yanga ndio tunapata experience hapa. Hakuna ambaye amewahi kuandaa. Tunapata hiyo experience. Hii sio wiki ya mihemko. Hapa tunaandaa logistics za mechi, tunaandaa timu inashindaje hiyo mechi. Hakuna. Everybody is busy kwenye kulifanya hili jambo. Logistics zote ziandaliwe. Makadirio tunatarajia kupokea wageni CAF peke yake, yani CAF peke yake, yani wageni wa CAF peke yake ni more than 200. Wageni wa CAF peke yake more than 200. Sasa hapo acha watu kutoka mataifa jirani, acha watu kutoka huku ambako na wao sasa wanakuja delegation ya USMA kuja hapa. Kwa hiyo very tight. Ndio wanawaambia sio wiki ya nini? Ya mihemko. Toka Jumatatu hadi tunaifikia leo. Sio wiki ya mihemko. Common sense. Yanga inashindaga hapa. Na tofauti inapoonekana Yanga inashindaga kwanza hapa. Kabla ya vitu vyote hapa. Na hii ndio siri yetu kubwa ya mafanikio msimu hapa kichwani. Zimo. Ndio maana mnaona basic tulianza kufanya hamasa kwanza vioni. Common sense ukitulia ukafikiria vizuri utaelewa hapa Yanga ndo silaha yao namba moja. Maana nimeona mijadala imeanza. Hatuoni ngoma, hatuoni tarumbeta zikipita wapi, zikipita wapi. Hapa jamani. Hii ni wiki ya fainali. Hujui inavyofanyika utajuaje kuelezea inavyotaka ifanyike wakati hujui? Yaani hujui inavyotakiwa iwe. Alafu unataka tena ujue uelezee inavyotakiwa iwe. Jambo la ajabu hili. Sisi tuko smart hapa. Na hapa najizuia nisielezee sana nikatoa pia na siri zetu. Lakini nawahakikishia ndugu zangu waandishi wa habari, nawahakikishia Watanzania, Yanga iko smart sana kwenye huu mchezo. Ukizingatia factor ni mara ya kwanza Tanzania ina host finali ya CAF Confederation hapa. Lazima hapa kwanza patumike sana kabla ya mihemko hapa. Siku tukichukua ubingwa tarehe 4 inshallah nitakuja kuambia kwa nini nilikuwa narudia sana hapa. Ndio kitu ambacho watu hawana na wanafeli kila siku. Smartness kwenye kichwa, kwenye kupanga mambo yako, kupanga alignment ya vitu, kipi kitangulie, kipi kifuatie. Na hapa tuzungumzie robo finali, tunazungumzia finali. Nini kianze, nini kifuatie. Hii klabu ina watu smart kweli kweli. Na ndio maana mipango yetu kutoka Jumatatu tuliendea taratibu taratibu taratibu, tukitafuta momentum huku tukijiandaa kwanza. Kwa sababu hakuna maana yoyote ya sisi kuwa bize sana mitaani wiki nzima wakati lojistiki nyingi zinataka Yanga hao wafanye. Sio kama nipata maana yangu hapa. Mambo mengi ya kuandaa kwenye huu mchezo in terms of logistic yamechukua uongozi wetu wote kuyaandaa. Lakini pia kuna mchezo wenyewe, kwa maana kuandaa lojistiki za timu kwenda kwenye huo mchezo. Saizi rais wa Yanga, nyie waandishi mtaniambia lini wewe kumpigia simu ukampata hivi kirahisi rahisi. Bana rais vipi? He's busy. Makamu wa rais sijui tena wiki hii hata Zanzibar hajarudi, yuko hapa. Kutu anapepea na kanzu kaingia huko katokea huko. Wajumbe wa kamati ya utendaji usiku na mchana they are struggling kuhakikisha nchi inapata furaha siku ya Jumapili. Viongozi wetu wa matawi tumefanya kwa mara ya kwanza vikao hapa vingi hapa makao makuu ya club. Hatujawaambia. Hapa tunazungumza tunakwendaje kwenye huu mchezo, lojistiki zake zikoje, nini Watanzania wanasubiri kutoka kwetu. Haya mambo mazito ndugu zanguni, mambo makubwa haya. Sasa baada ya kujiridhisha kote kwa asilimia kubwa kwamba sasa tuko tayari. Sasa tuko tayari kwa maana ya lojistiki ambazo CAF wanahitaji tumeshakamilisha. Maandalizi kama Young Africans tumeshayaandaa vizuri, tunaona mwelekeo ni mzuri kuelekea kwenye huu mchezo. Sasa leo tunawatangazia sasa rasmi siku ya Ijumaa inshallah, ambayo kwa kesho Tutakuwa na shangwe la fainali kesho insha Allah, siku ya Ijumaa rasmi. Sasa Young Africans tutakuwa na shangwe la fainali ya CAF, na shangwe hili tutalifanya pale kwenye viwanja vya Zakhem Mbagala. Tutaanza saa 6 mchana, kuisha hatujui kwa sababu ni shangwe la fainali. Tutaanza 6 kuisha hatujui. Kwenye shangwe hili nini kimeongezeka? Kwa nini tunasema shangwe la fainali ya CAF? Namba 1, makundi yetu yote ya hamasa ya Young Africans yote mnayoyajua yatakusanyika sehemu moja Zakhem siku ya kesho inshallah. Yote mnayoyajua makundi ya hamasa ya Young Africans. Lakini pia mnafahamu Young Africans tuko na kundi la watu mashuhuri au unasema celebrity wale, wasanii wa Bongo Movie, wasanii wa Bongo Flava. Wao pia kesho watakuwepo viwanja vya Zakhem inshallah. Na tunapozungumza Bongo Movie tunazungumza A artist. Tunazungumza wasanii level ya daraja A. Hapo utamkuta kidogo Vincent Kigosi. Umeelewa bwana? Ukija huku unamkuta Jacqueline Wolper. Umeelewa bwana? Unamkuta Irene Uwoya. Unamkuta Batuli. Umeelewa? A-list artist wa Bongo Movie. Huyu kijana huyu. Umemsikia? Wasanii wa Bongo Movie A kabisa, daraja A tutakuwa nao Zakhem. Kwa hiyo ni fursa pia mashabiki wa Young Africans na wapenzi wetu, tunapoelekea kwenye shangwe la fainali, tutakuja pale kupata maselfie na macelebrity wetu. Piga maselfie ya kutosha pale kesho inshallah. Na wao pia wanapata fursa ya kuja kusalimia mashabiki wao. Lakini wa kipekee kabisa, mtu uweke rekodi, utauziwa tiketi pale na Jacqueline Wolper ya fainali. Utauziwa pale tiketi pale na nani? Msaga Sumu. Nacheka eh? Sasa hiyo ni A-list ya Bongo Flava, Bongo Movie. Bongo Flava kama mnavyofahamu sasa hivi kila msanii anaimba kuhusu Yanga kwa sababu ndio trending. Lazima uimbe Yanga utrendi. Kama Kivumbi na Jasho peke yake na trend, wewe kwa nini usiimbe Yanga? Nyimbo ambayo haina msanii ina trend ndio namba 1. Kivumbi na Jasho. Na hapa nimehitaji washaanza kuimba kimoyomoyo. Ile nyimbo ipo kwa hatari. Ukiitaja tu inakujia melody, unaanza na wewe. Unaona? Leo ndo leo, leo Kivumbi na Jasho. Nyimbo haina msanii na trend namba 1. Tungetia YouTube ile mngeona namba. Tungetia pap. Mngeona wasanii wenu wanapogombeaga si trending, mngeona haishuki ile. Ingekaa mwezi mzima pale Kivumbi na Jasho Yanga. Mwezi mzima wewe toa sio mapiano, toa nini, Kivumbi na Jasho namba 1. Sasa wasanii wote ambao wametoa nyimbo nzuri za klabu ya Young Africans, wasanii wote ambao Bongo Flava wanaipenda Yanga, kesho tutakuwa nao Zakhem. Hapo tunaanzia, yaani ninaposema wote kwa maana tunapiga singeli, tutakuwa nao, tutakuwa na ndugu zetu kina Msaga Sumu, tutakuwa na ndugu zetu kina yule haeleweki, yule Sadia haeleweki, Bongo Flava kisingeli simuelewi. Kote kote yule yupo naye. Kuna msanii ametoa nyimbo moja kali sana hapa ya singeli, Mchina Mweusi, unamfahamu? Mchina Mweusi atakuwepo. Na kuna wasanii pia wa singeli na hapa kodi walikuwa Yanga wakakengeuka wakaenda upande wa pili, sasa hivi wamerudi nyumbani. Tutamleta. Umeelewa eh? Ukija kwenye Bongo Flava hamna A. Tuambie ni shangwe la fainali. Tulitulia tukasoma mchezo. Tumeshaona possession tunaongoza, tunakwenda sasa kwenye shangwe. Hatukurupuki sisi hapa. Hii kitu mzingatie hichi. Hapa kichwani Yanga tuko very smart. Sasa Bongo Flava kuna msanii mmoja kutoka Mbeya ametoa ngoma moja kali sana. Ulisikia nyimbo ile?
Moja na ngoma kali kweli kweli. Nini? Mwamba huyu hapa. Mwamba bwana. Tuna orodha ndefu ambayo wengine ni exclusive, hatuwezi kuwataja hapa, lakini tuna orodha ndefu ya A-list artist wa Bongo Flava ambao na wao watakuja Zakhem kutoa burudani ya shangwe la CAF. Kuna raha unajua kuperform kwenye concert za kawaida, alafu kuna raha kwenda kuperform kwenye tamasha la fainali ya CAF. Kwa sababu sasa hizi unajua wenyewe hamjui tu, CAF wenyewe washafika wanafuatilia. Kwa maana kila habari ya Yanga sasa hivi ukipandisha hairipotiwi tu na Mavala TV sijui. CAF Media inachukua na yenyewe inaweka pap. Sijui BBC wanachukua nao wanaweka. Al Jazeera pap wanaweka. Sijui Afrika nzima story sasa hivi ni Young Africans. Kwa hiyo msanii pia akiperform kwenye jukwaa lile kesho inshallah ni nafasi ya yeye pia kutangaza kazi zake Afrika kupitia mgongo wa Yanga. Na hiyo ndio sifa kubwa ya Yanga ambayo tumeileta kwenye nchi hii. Fursa ambayo tumeileta kwenye makundi tofauti tofauti. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwakaribisha ndugu zangu waandishi wa habari. Kesho viwanja vya Zakhem patawaka moto. Kesho viwanja vya Zakhem hakuna, haijawahi kutokea hii, nawahakikishia. Na kama nyie mnaweza kufanya, mpaka sasa historia hamfanyagi story za uchunguzi, hamfanyagi hizi. Pengine leo mngeenda kufanya build up Zakhem kunaanza kufananaje kuelekea kesho. Mngeona wenyewe. Sijui pale. Ushakamata gamba lako la diploma hapa, umeweka hapa. Mchongo uelewi. Kila ukitaka channel upati. Njoo kesho ukutane na watangazaji pia wakubwa pale. Opportunity yako hiyo. Hilo ni moja. La pili, Jumamosi kutakuwa na jogging kubwa hapa. Tumewahi kukimbia jogging moja hapa tukiwa na president wa Yanga hapa. Sasa jogging hii ya finali ya Jumamosi inamhusisha rais wa Yanga, makamu wa rais wa Yanga, wajumbe wote wa kamati ya utendaji watakuwepo hapa. Yaani kifupi ni kwamba Yanga yote itakuwepo Jangwani kujiandaa kuweka miili sawa kuelekea mchezo wa Jumapili. Yanga yote. Ukiona wewe ni Yanga na afya yako leo una wasiwasi Jumapili unaweza kupata pressure, njoo uandae mwili hapa Jumamosi. Njoo ukimbie na viongozi wako wote hapa. Lakini pia tutakuwa na wenzetu wa kikundi cha Wasafi Jogging watakuwepo hapa.
Kundi za jogging za karibu.
Lakini pia vikundi vya jogging vya karibu hapa na makao makuu ya club tunawakaribisha. Hiyo pia tumelimaliza. Jumamosi saa 12 asubuhi Yanga wote makao makuu jogging. Tunaenda wapi? Tunaandaa mwili sawa kuelekea. Ndugu zangu waandishi, jogging hatukimbii na jinsi. Tafuteni traki, raba, tuje tukimbie hapa. Na marufuku kukimbia na magari.
Na bodaboda.
Maana mnajifahamu, mna rekodi, mnawahi kwenye magari watu 10. Na tukimbie sasa hivi kuna hojiana, naambia rais hakuna kufanya interview na mtu atoke jasho. Kwa hiyo tukimbie tuhojiane katikati, sio unategea hapo mwanzo mwanzo, hey, rais vipi? A a. Katikati ta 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 ndio unakuja pale baba, kweli mwandishi kweli eh? Tumemaliza hilo. Jambo la nne, na hili nalo ni muhimu kweli kweli. Tuna mchezo wa kwanza wa fainali hapa, lakini tuna mchezo wa marudiano utakaopigwa Algeria siku ya tarehe 3 ya mwezi wa 6. Hapa nako palikuwa pana maswali hapa mkurugenzi. Sasa bwana, tumesikia mama ametoa na waandishi mnakosea sana histori. Sana. Aidha mnaandika au mnaripoti mnasema mama akawapa usafiri Yanga. Ule sio usafiri, mama akatoa ndege. Mkisema tu usafiri, mtu asiyefahamu anaweza kujua Yanga amekuwa bajaji na Algeria. Au katugia bodaboda 10, 20. Mama akatoa ndege. Tena sio ndege, lidege likubwa la mwisho lile. Lile likubwa lile. Amenikumbusha mkurugenzi jina lake, li Dreamliner. Fa mchezo nini? Li Dreamliner. Mama kaitoa kwa Yanga lile. Watu waende wapi? Algeria. Ule mdege peke yake unaweka heshima yetu kule kituo.
Natamwambia rubani ukifika uchole bwana. Ule ndege peke yake watie heshima ya Tanzania pale. Alafu inapaki na tusubiri pale. Siku tatu ndege imetulia pale natusubiri. Tarehe 4 tunarudi na ubingwa wetu inshallah. Na kombe. Kwa hiyo ndege tutaweza mafuta kabla ya kutua tunakuwa tunazunguka na mjini. Tuko na kombe hapa. Hili jambo wenyewe mnaona kama utani, ila ombeni lisitokee. Likitokea tukaona uchampioni hapa. Maana hata maneno hayatoki. Yaani pap, Mungu amesaidia Yanga bingwa wa Afrika na kombe tumelikumbatia. Sio tu kombe, na mdege tuko nao. Mwenyezi Mungu wewe. Sasa tulikuwa na utaratibu mzuri hapa wa kuchukua mashabiki wa Yanga ambao tulisafiri nao kwenda South Africa kwa Madiba kwenye mechi ya nusu fainali. Wote mlifuatilia mitandao ya kijamii, mlifuatilia vyombo vya habari. Washindi wale walisafiri wakaenda mpaka South Africa, wakala good time. Unajua kuna kula vyakula na kuna kula good time. Walikula good time, lala hoteli ya kifahari, piga msosi wa maana, wakahudhuria mazoezi yote wakawa wanaangalia, lakini pia siku ya mechi wakachukua na usafiri maalum, escort iko mbele mpaka uwanjani, wao ni mabosi. Sasa tulikuwa Dar es Salaam ndugu zangu, tunarudi baada ya ile safari nusu finali, na mshindi mmoja anatoka Ngara. Unajua Ngara ni huko. Kaniambia da, ndugu yangu, kwake ndege sikuwahi kupanda. Nimepanda South Africa, nimeishi maisha ambayo wallahi wa billahi. Na maandalizi ya siku ya kesho pale yako vipi? Tunashusha watu kweli kweli kesho. Bonge moja la tamasha hapa tunakwenda kufanya. Na hizo ni level za finali. Na finali yenyewe ni finali ya CAF. Sio finali uzeeni. Finali za alichoki hizo. Hilo ni jambo la pili, na hapa niwakaribishe pia sana mashabiki na wanachama Young Africans. Kesho ndo siku yetu ya kukutana, kuhamasika na kwenda kufanya. Bana Kigelegele, nimekuona una nyimbo wewe, nilisikia uliimba ya Yanga. Kesho sasa uje pale. Msanii mkubwa atakufahamu. Yaani wewe tusikuelewe unavyoimba tukisema unajua wewe huyo. Bana Kigelegele Yanga naye ametoa nyimbo yake. Unajua sasa hivi kila mtu naye anatafuta hapo Yanga tutatekelezea. Kwa hiyo ukiweza kuandika andika wewe imba Yanga tutakupa nafasi kesho. Na hata kama ni wasanii ukiona wewe hatujawasiliana, pata fursa ya kuunda nyimbo yako ya Yanga na kuomba kama utashindwa kunitafuta kwenye mitandao ya kijamii, ukashindwa kumtafuta mkurugenzi na huna namba zetu, kesho saa 4 asubuhi njoo pale za KM. Utapewa fursa uimbie Yanga Afrika ikujue. Kama pia wewe ni msanii wa Bongo Movie unatafuta connection, njoo. Sasa vipi unaigiza unakaa Matitu utakutana vipi na nani wewe? Nataka mtaje nani hapa? Utafuta vipi na ofa? Wewe unaigiza huko Matitu Kibangulile. Utakutana vipi na Rei wewe? Kila siku wana salamu yao kule kwenye vikundi wanasemaje kule? Waigizaji ile sijui nishasahau. Kila siku. Wewe mimi nimekaa Matitu, nimekaa Mbagala, nimekaa Maji Matitu, nimekaa wapi? Chamazi, nimekaa Mbande. Maisha yalinipiga nikaa nasogea tu. Nilianza Charambe, nikaja Matitu, nikaja Mzambarauni pale, Mzambarauni nikaanza kusogea. Nikajikuta nipo sio vikisu kufika, nilifika Mwandege. Yaani kanasogea hivi. Maana yake ni kwamba hapa kodi 25,000 inaanza kupungua sasa. Nikafika sehemu Mwandege pale zamani hiyo 2011 hii hujaanza hata kazi. Unaweza ukalipa hata kwa siku kodi. Yaani hangaika mletee kwenye nyumba pale. Sasa hii ni fursa pia, maana mimi nilikuwa naigiza igiza kule. Kwa naigiza igiza Mbagala kule kila siku mafilamu yetu ni ya kutisha. Kwa hiyo yale mazingira sana kushawishi wewe ujione jini. Kwa hiyo ukienda hivi juu ya mtu umekaa hivi pap. Unaambia director nianze kushuka. Pap pap. Zamani 2011 Mwandege sio 2000 na ngapi na 10, sio mchezo hii. Mwandege saa hizi mnaenda kule matata mengi na nini majumba.
Hiyo nazungumza hapo jamani, hapo wenyewe unaitafuta nini Kongowe ile mji wa tuende huko mbele. Mekaa kule. Kwa hiyo kule kuna wasanii wengi wazuri na wakumbuka mimi kwa majina, wapo wazuri wengi kule. Wapo kutoboa mchezo Bongo Movie. Wapo kule wasanii wengi. Kesho pia na nyie sasa hivi ninapozungumza hapa live Azam TV na waandishi wengine wapo. Itaneni vikao jamani, kesho tumesikia wasanii wakubwa wa Yanga wanakuja Zakhem. Anzeni kujikusanya mje na nyie. Basi uipendi Yanga, hata maisha yako yapende, utafuta opportunity. Njoo pale Zakhem kesho. Sitakupa fursa. Hapa amekaa wopa, bwana, msikilize huyu. Utapata fursa, lazima upate. Mnakuja pale madirekta wakubwa, una kisidi chako mmerekodi, nampa. Yanga inaunganisha watu namna hii, hii ndio power ya finali hiyo. Kila mtu apate hiyo fursa. Kwa hiyo ndugu zangu, kesho kuna shangwe la fainali ya CAF pale Mbagala Zakhem kuanzia saa 6, lakini taratibu za maandalizi, kama wewe jina lako alipo kwenye kuimba saa 4 wewe tufike tukuta pale. Unaweka jina lako, mimi naitwa nini? Priva Abiudi Shayo, na mdundiko wangu hapa nataka niupige kuhusu Yanga. Tunakuingiza pale kwenye orodha. Lakini nawahakikishia kabisa tuna orodha ndefu ya wasanii bora kuja kuperform. Lakini pia kuna kundi la wasanii hapa nilikuwa nataka niwasahau, wasanii wa comedian wapo. Nilikuwa nataka niwasahau hapa, siku baadaye wakaanza kunani mimi. Wapo. Tataja baadhi hapa kidogo ambao wameconfirm na watakuja. Sio jambo dogo hili. Kwa wapi tena huyu? Kanipotea bana.
Si comedian.
Comedian nikapotea hawa hapa hawa. Umeona bana? Mboto yupo. Maufundi yupo. Maufundi unafahamu naye historia yake. Alikuwa Yanga, akengeuka, akafanya fanya maisha kule, ndio opportunity, maigizo maigizo, kaona bwana mimi narudi nyumbani. Kesho Maufundi anarudi hapo kwenye bwana nilikuwa nasahau watu wakubwa kweli kweli hapa. Lakini pia katika kitu muhimu kweli kweli tumesema watu maarufu jamani. Hapa kuna orodha nyingine hapa. Hawa watu sio waigizaji, sio waimbaji, lakini watu, kwa mfano hata kwenye tasnia ya utangazaji kuna watangazaji ni mashuhuri. Kwa mfano dada yetu Sauda Mwilima, Sakina Lioka, Haji Mfikiwa, kwa maelezo haya mazuri yaliyonyooka bila kona kona. Maelezo mazuri yaliyonyooka bila kona kona. Kubwa ambalo tunapenda mashabiki wa Young Africans walifahamu, bado fursa wewe kununua tiketi kuja kushuhudia mchezo wa fainali wa kombe la shirikisho la CAF upo. Nunua tiketi yako sasa hivi Jumapili, uepukae na usumbufu wa kwenda uwanjani. Lakini la pili, tunatoa pia fursa kwa viongozi wengine, makampuni na mataasisi mengine kuendelea kuchangia kununua tiketi hizi, kuendelea kumuunga mkono rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan kuhakikisha Watanzania wengi wanakuja Benjamin Mkapa kuushuhudia mchezo huu. Kimahesabu hapa ambako alikuwa anaelezea mkurugenzi, ukijumlisha watu ambao walitoa ahadi na tayari wameshawasilisha hizo fedha, jumla ni tiketi 18,213. Tiketi 18,213. Ameelezea vizuri hapa kutoka tiketi 5,000 kwa nini unapata tiketi 4,116 unapokwenda kuzinunua. Ameelezea vizuri kabisa. Hapa nazungumzia toto sasa ni 18,213. Huko utaratibu ambao uongozi wa Young Africans unautengeneza kwa ajili ya kugawa tiketi hizi. Wakati utaratibu huu unatengenezwa, huenda tiketi zikaongezeka zaidi, kwa maana ya viongozi na makampuni mengine yakanunua hizi tiketi. Na sisi ombi letu kama uongozi wa Young Africans, jambo hili lifanyike mapema, si ahadi ikatoka Jumapili asubuhi Tutapata shida kwenye kutoa hizi tiketi. Na safari hii kama unavyoona mambo yote yamekuwa wazi kabisa. Unaahidi, tunakutangaza, mzigo unakwenda, tiketi zinatengenezwa. Kwa hiyo tunaomba pia viongozi wengine, makampuni, mataasisi mengine ambayo yana nia ya kusupport juhudi za Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, ahadi hizo au tiketi hizo zipatikane mapema ili utaratibu ukija kutangazwa sasa tuwe na namba kamili kwamba tuna namba hii ya tiketi ambazo zimenunuliwa na utaratibu wa kwenda uwanjani ni huu. Kwa wito wangu ni hayo mawili. Mashabiki wa Young Africans, bado milango iko wazi ya kununua tiketi, na kama unavyoona namba zinazidi kukimbia. Kwa hiyo tuwahi tiketi yako mapema kukwepa usumbufu wa siku ya Jumapili. Lakini kwa makampuni mengine tunaomba sana sana, kama uliweka ahadi ikamilishe mapema. Kama una lengo la kuweka ahadi kulipia, ifanye mapema ili tutupunguzie na sisi usumbufu pindi tutakapokuja kutangaza utaratibu wa watu kwenda uwanjani. Hilo lilikuwa jambo la kwanza na la msingi kabisa, kwa sababu maswali yalikuwa mengi mitandao ya kijamii. Wanachama na mashabiki wa Young Africans Tanzania nzima walikuwa nao, sio Dar es Salaam, Tanzania nzima. Tunatoka Mtwara, wanatoka Mwanza, basi tunakuja, tiketi zikaisha, tukakosa kuingia na nini. Kwa hiyo tumetangaza hili kuwatoa kwanza wasiwasi mashabiki wetu kwamba nafasi bado zipo, lakini pia tumewatoa wasiwasi kwamba utaratibu utakaokuja nao ni utaratibu utakaofeva wanachama wote watakaokuja Benjamin Mkapa, lakini pia tutagusa makundi yote muhimu ambayo tunataka yaende kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa.